Godlove bwana na mambo ya ovyo kinoma yani. Anakuja tarehe 20 huku eti anasema eti babake hamtaki kumuona kweli. Si mambo ya ovyo haya. Mjomba. Mtoto wako bwana ndo hivyo, hakutaki.
Akigoma si utanilisha we mwenyewe.
Maana mambo yake ni ya ovyo, haiwezekani bwana. Vitu gani anavyokufanyia hivyo? Tarehe 20 anakuja huku anajazia watu mafuta, sijui anachinja ng'ombe nyingi. Haya, babake ndo wewe hapo. Umechoka hivyo yani. Una hela atakuwa na hela hapo.
Basi kama anitaki, kwani nabembeleza mimi?
Maana
Mimi venyewe naishi mimi nayoishi.
Anakuja tarehe 20, anakuja huku tarehe 20 sasa.
Mimi ninavyoishi naishi kivipi? Si vizuri tu, naenda kula pale, nikitaka pale, nikitaka sijui nani
Kuungaunga.
Kwa hiyo
paradise.
Sasa wewe maisha yako ni ya kuungaunga tofauti na yeye.
yeye ana maisha mazuri.
Eh?
Awe na maisha mazuri. Napo ndugu zangu wapo hawa hapa.
Watakusaidia.
Huyu wewe utanisaidia.
Kama yeye hataki kukusaidia. Kwa hiyo hela zake za mashetani.
Hela zake za mashetani.
Za majini tu.
Sasa anazingua.
Achana naye bwana.
Sasa tarehe 20 anakuja kuchinja ng'ombe, anakuja kugawia watu mafuta huku. Mimi ndo kitu kinachoniuma. Kwa nini asiseme anakuja kukujengea wewe nyumba?
We achana naye.
Kwani wewe mjomba tarehe 20 anapokuja amekwambia?
Kwa nini asije kwa nini asije kukujengea nyumba huku anakuja kuwagawia watu mafuta huku?
Achana naye. Yote ni maisha. Mbona mimi nimeshaongea.
Anakuja kuwa
Nimesha yamaliza yote.
yaani mimi kitu ninachochukia, kwa nini aje huku yeye kuwachomea sijui watu nyama, sijui kuwapa watu mafuta wakati babake upo unateseka. Hivi kweli babake hivi yeye anaishi maisha mazuri mtandaoni huko. Anazingua bwana. Yaani anazingua kwa kweli. Haiwezekani mzee wake uishi maisha kama.